Muhimu ya kukabidhiwa magari kutoka kwa wadau wetu wanaofahamika kwa jina la USAID Global Health Supply Chain Program. Tumeanza ushirikiano wao mwaka huu mwezi wa tatu baada ya kufika TAMISEMI kujua umuhimu wa TAMISEMI. Tumefanya nao mazungumzo, tumeandikisha nao barua. Kwa hiyo leo wamekuja kutukabidhi magari rasmi ambayo tuliyaomba kwa ajili ya kuboresha mahusiano, lakini pia usafiri kwa ajili ya mkoa na kwa ajili ya ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini kwa ajili ya halmashauri. Naomba nimkaribishe ndugu Mavere aelezee hasa mradi huu ukoje na una maana gani kwako, ili aweze kutukabidhi magari haya na kuweza kutukabidhi kwa ajili ya kuwapeleka katika halmashauri.
Tuna magari sita. Katika haya magari sita nadhani mheshimiwa ataelezea zaidi mgawanyo, lakini sisi tunashukuru kwamba tumeona sio tu mapokeo, lakini ile commitment ya kwamba tunalenga upatikanaji kuanzia namna yalivyo tulivyokubaliana yapatikane vipi, muda uliotumika kufanya maamuzi na vile vile hata ushirikiano ambao tumepata kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa sisi kama wadau tunashukuru kwanza kwa nafasi, na kitu cha pili tunafurahi kwamba ni privilege, na ile anasema ujumbe wa kwenda nao nyumbani kwa ndugu zangu ambao wanapokea magari, kikubwa ni vitu vitatu. Magari yametunzwa, hamna hata gari moja ambalo limewahi kupigwa rangi. Magari haya yamefanyiwa ukaguzi na TEMESA kuhakikisha kwamba yana certificates za clean, yani quality, na zote kila mmoja atapokea cheti chake. Kwa hata mnaweza mkaja mka follow up baadaye kama kweli yako kwenye mfumo mzuri. Lakini ya tatu, kwenye shirika letu tuna advocate kitu kinaitwa defensive driving. Yani kila wakati unatakiwa uwe safe kama dereva ili ulinde mali, ulinde watu na hata ambao sio wako kwenye chombo cha moto. Sisi kwetu ile ni priority kubwa sana, na tunashukuru kwamba hamna gari hata moja katika hizi iliyowahi kupata ajali katika kipindi chote. Kwa hiyo ni kwa kusema ni ujumbe kwa wale ambao wanayapokea magari, tunadhani kwamba tumepata magari mazuri na tuyatunze na usalama.
Na bahati nzuri maeneo tunayapeleka, kwa mfano halmashauri ya Katavi DC au wilaya ya Tanganyika, jiografia yake ilivyo, mtu kule hata tukifanya lolote hawezi kusimamia sekta vizuri ya afya bila kuwa na gari. Ukiangalia kwa mfano halmashauri ya Nanyamba pale TC, DMO anaondoka kwa baiskeli kwenda kuvifata vituo vile vya afya. Imagine kwamba mtu huyu ataweza kutoaje vizuri huduma ya afya hata tungetengeneza vituo vya afya vizuri, lakini kama hakuna proper monitoring ya kuweza kuangalia DMO, kufuatilia vizuri kama usambazaji wa madawa, utaratibu wa afya unatolewa vipi, maana yake hatutaweza kupata lengo vizuri. Tukiangalia kama halmashauri ya Longido jiografia yake ilivyo, na kama tunakosa vitendea kazi ambao hapa tulikuwa ni changamoto kubwa, ni tatizo kubwa sana. Tukiangalia kwa kakangu hapa Juma Mkamia, halmashauri ya Chemba, hali yao ni mbaya kweli kweli. Leo wanapopata gari nadhani wataenda kufanya sherehe halmashauri nzima na wilaya nzima. Tunapopeleka gari hili katika halmashauri, sisi hapa makao makuu hatuna interest ya aina yote. Nia yetu ni kwamba wale wakafanye kazi, wakawahudumie Watanzania masikini kabisa. Kwa hiyo mlichokifanya ni jambo kikubwa, jambo kubwa zaidi. Kikubwa zaidi, niomba tuendelee kushirikiana sana, mahusiano haya yaweze kuwa makubwa zaidi. Lakini na niwatakie kila la heri. Naomba sasa niyapokee rasmi haya magari sita, lakini wasihi sasa wale ambao tunawakabidhi magari haya site. Nilizungumza juzi nikiwa kule Simiyu. Magari haya ni kwa ajili ya uratibu na usimamizi wa shughuli za afya. Magari haya sio magari yanaenda kupewa huenda diwani au mwenyekiti wa halmashauri aende kwa ajili ya kurejea nyumbani na kurejea ofisini. Haya sio magari haya. Magari haya ni kwa ajili ya sekta ya afya. Magari haya sio kwa ajili ya kwenda kukusanya mapato. Magari haya kazi yake ni kufanya logistics ya mambo ya afya yaende vizuri. Imani yangu yataenda kutumika vizuri. Tukitatua tatizo la afya, tutakuwa tumetatua tatizo la msingi ambao lengo letu kwenda katika uchumi wa kati. Hatuwezi kwenda katika uchumi wa kati kama hatujatengeneza afya zetu vizuri. Kwa hiyo naamini kwamba tumefanya mchango mkubwa katika ajenda ya Mheshimiwa Rais, ajenda ya serikali ya awamu ya tano kuwahudumia Watanzania. Nawashukuru sana, Mungu awabariki sana.